Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni namna gani hizi tabia zina salahia ama likulli zamanin wa makanin, zafaa kila sehemu na kila mahala. Zilipokuwa hizi tabia zetu za Kiislamu ni rabbaniyatul masdar, asli yake zatokamana na Qur'ani na hadithi, na tamtazu bishumul, zaenea kila tabaka ya watu, zaenea kila tabaka ya nchi. Na zilipokuwa kadhalika, fahiya salihun li jamii nnasi fi kulli al-usur, zasilihi watu wote katika zama zote. Hakuna zama ambazo kwamba tuweza kusema kwa sasa bwana Qur'ani ime expire, kwa sasa hadithi zime expire. Wa fi jamii al-amakin, na sehemu zote zafaa Qur'an, hizi sharia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tabia ambazo kwamba zimetolewa katika Qur'ani na hadithi. Nadharan, hii yote ni kwa kutazama lima tatamayazu bihi min suhulatin wa yusri, kwa sababu kila ukiziangalia zina wepesi, zina urahisi, ni rahisi kuzifahamu, ni rahisi kuzifuata, ni rahisi kuzitabikisha, na hazina uzito ndani yake. Na kwa sababu sisi tumeondolewa uzito, na sisi hatukalifishwi jambo ambalo hatuliwezi. Na Qur'ani imeshasema kitambo, la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu hawatakia wepesi, wala yuridu bikumul usra, wala hawatakii uzito. Kadhalika Mwenyezi Mungu akatuambia yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Mwenyezi Mungu ametaka kuwahafifishia. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa yeye ni dhaifu. Jambo jingine la nne, al-iqna'u al-aqli wal-wujdani. Vipi akili iliweza kukubali hizi tabia? Vipi feelings zikaweza kukubali? Al-aqlu salim, akili iliyokusalimika, sio akili ya kuvutiwa bangi, wala akili yenye chuki, wala akili ya kutumiwa pombe. Akili iliyosalimika, yaqna'u bima atat bihi shari'atu al-islamiyya, hukinai kwa mambo yaliyoletwa na sharia. Akili iliyosalimika yasema hai, sasa hii bila shaka hii min nudhumin akhlaqiyatin mutamayiza wa mustaqilla an ghairiha, nidhamu na mpangilio za kitabia zilokuja katika sharia ambazo mutamayiza, zatofautiana na nyingine, na ambazo kwamba mustaqilla min ghairiha, hazikutolewa mahala pengine, zatoka kwenye Qur'ani na hadithi. Min an-nudhum al-akhlaqiyya wada'aha al-mufakkiruna, ukikompea na zile tabia ambazo kwamba zimewekwa na wale watu ambao kwamba ni mufakiruna, watu ambao kwamba wao kazi yao ni kutoa fikra, falsafiyuna wale na mufakiruna na falasifa, ala hasabi albia allati yaishuna biha, kila mmoja atatoa kwa namna ya ile environment ambayo kwamba wao waishi, mazingira ambayo kwamba wao waishi. Yani wale mufakirun watakaa seme hapa kwetu tutatakiwa kuwekwa sharia ya kitu kadhaa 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 kadhaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu environment ya hapa yatakiwa kadhaa kadhaa kadhaa. Wale wengine watasema la, kwa sababu environment ya hapa. Mathalan, utakuta kuna sehemu hukatazwi kwenda uchi, lakini huwezi kwenda uchi kwa sababu ya baridi. Lakini wananchi wale wale wakenda nchi yenye joto watembea uchi. Lakini angalia sheria ya Kiislamu, Haikumwambia we mwanamke ukiketi sehemu za joto jifunue, we mwanamke ukikaa sehemu za baridi jiache wazi. Aliyoko sehemu za baridi, aliyoko sehemu za joto, wote wajifinike, kwa sababu wote wana athari moja wanaleta kwa jamii. Angalia sharia ya Kiislamu haikuangalia kwamba nchi yenye wanaume wengi iwe mwanamke mmoja, nchi yenye wanawake wengi sote sote wanne, sote wanne. Wala haikuangalia hawa hawatoachana wapewe talaka moja tu, hawa wataachana sana wapewe tatu. Lakini utakuta kanuni hizi zaweka sharia yule yule akienda nchi nyingine sharia yambadilikia, au ala hasabi ahwaihim, au sengine wanajiwekea hawa watu mafalsafa na mufakiruna kwa hawa zao tu. Mtu afaa kutawali miaka 10, mara yeye akabadilisha, madamu anamaliza aseme baada ya miaka 10 mtu aweza tena kurudi tena akapigania tena miaka 10 tena mingine, lakini aweza kwenda kwenye idara nyingine. Mathalan sasa alikuwa rais, sasa aweza kwenda kuwa mbunge, kisha akarudi tena akapigania urais, wala hawa. Lakini sharia za Mwenyezi Mungu zikija, hakuna atakayekulalamika, mbona imemwangalia fulani, mbona fulani haikumwangalia, mbona la, wote ni sawa sawa. Anaiba yoyote mahala popote, kabila yoyote, halatuhul madia, hali yake ki financial iwe aina yoyote, hakuna mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini ni tofauti katika kukatwa mikono. Sawa sawa. Anaizini yoyote, tajiri na maskini, punishment yao ni moja. Anaitukana yoyote, anaelewa yoyote, akinywa pombe khalas, hakuna tofauti. Huyu akaambiwe hivi na huyu aambiwe hivi. Kwa hiyo utakuta sharia iliyowekwa na Mwenyezi Mungu haibagui, inasulihi kwa zama na sehemu. Kadhalika fa inna aljanibu alwujdani alatifi walladhi mahalluhu alqalb, hata feelings, yani kihisia, utakuta moyo unakinai kwa maelezo na maweko ya hizi tabia zilizotukuliwa kutokamana na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ala qana'atin tamma, umekinai kabisa bi usuli al-akhlaq al-islamiyya. Kwa nini? Kwa sababu inna akhlaqana al-islamiyya biha yaqna'u al-aqlu salim, hukinaisha akili iliyosalimika, wa yurdhi biha al-qalb, na hufanya moyo ukaridhika. Akili ikasalimu amri na moyo ukaridhika. Falaqlu salim, akili iliyosalimika na moyo ambao kwamba umeng'ara kwa nuru ya Uislamu, kwa nuru ya kumjua Mwenyezi Mungu. Wakati unapojua kwamba tabia za Kiislamu yakataza mfano wa urongo, yakataza kusengenya, yakataza namima, kutongeleza, kutetesha watu, yakataza kusema urongo, kusema baya, yakataza kudhulumu, yakataza kuwa na pupa, yakataza kumfanyia uadui mwenzako, yakataza munkar kwa kila uslubi wa kufanya munkar. Huwa ya ala qana'atin tama, imekinai kabisa kwa hizi tabia zitokamanazo kwa Mola, ambazo kwamba tabia zenyewe mutamayiza, za tofautiana na mustaqil an ghairi. Moja kwa moja moyo Wakubali. Kadhalika akili ilosalimika nao pia yasalimisha amri, sema hapa hakuna anaweza kupinga. Sasa hebu niambie, ni nani atakayekuja aseme kusengenya kwa ruhusiwa? Ni nani atakayekuja mwenye akili salama, akili ilosalimika aseme kugombanisha yafaa, kuzini yafaa, kuiba yafaa, kuua yafaa? Hakuna mwenye akili ilosalimika, hata feelings zilokuwa safi, aweza kukubaliana na machafu kama haya. Mchukue mtu yoyote amuulize, bwana, hebu niambie, wazungumzaje katika kusema urongo ni kitu gani chafaa au hakifai? Nakwambia no, hakifai. Hebu nielezee kudhulumu yafaa au haifai? Atakwambia haifai. Hata yule anayedhulumu lau ukamuuliza, bwana, kudhulumu yafaa? Haifai kabisa, tena kitu kibaya sana bwana. Kumuuliza, bwana wewe umemdhulumu fulani? Mimi? Hukusikia mimi nakwambia mbona wewe? Atakuuliza tena mimi? Yaani wewe unauliza mimi hilo? Mimi si mdhulumu mtu, kusingiziwa tu bwana. Yeye adhulumu, lakini akubali kudhulumu haifai. Mwite mtu yoyote umuulize uadui yafaa? Mwambie hakuna. Ufao ni uwekta tu. Uadui haifai. Tufanyie mtu uadui? Haifai uadui. Munkar bikulli asalibi. Je, yafaa munkar? Kwa uslubi tumia wewe, uslubi utaka nao. Je, yafaa kufanya munkar? Mwambie haifai. Sasa haihitaji qala Allah, haihitaji qala Rasulullah, yahitaji akili tu, aqlun salim na qalbun munir, moyo tu khalas, yazikubali hizi. Kila sehemu, kila nchi, kila mji, hakuna akatao mambo haya. Lakini wewe njoo uzisome hizi kanuni zilizowekwa, alqanunu alwad'i, kanuni zinazowekwa na county government, utakuta kanuni iliyoko Mombasa haifai Nairobi, kanuni iliyoko Nairobi haifai Mombasa, kanuni iliyoko Mombasa haifai Lamu, kanuni iliyoko Lamu haifai. Suruke barabara mpaka kuna zebra cross. Sasa amu mweke zebra cross ya punda. Sasa utakuta kila mmoja kuna kanuni lakini hakuna kanuni utasema hii kanuni hii Lamu yafaa, Mombasa haifai, ya Mwenyezi Mungu. Hakuna tabia za Mwenyezi Mungu ambazo masdari yake ni kutokamana na kitabu Allah au masdari yake ni kutokamana na hadithi za Bwana Mtume swalla sallam, hazifai. Mui fulani haifai, au mtaa fulani haifai, au kabila fulani hii tabia hii haifai, la wallah, au zama fulani, au zime expire hizi, hazina expire, ni shamil, ni yani utazipata zina shumuli na mutakamil, zaenea na ni zenye kukamilishana. Hii yaikamilisha hii, hii yaikamilisha hii, hii yaikamilisha hii. Kadhalika masulia, hizi tabia ambazo zimetolewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utazipata zinatajalu linsana mas'ulan amma yasduru minhu, humfanya mtu aone kwamba yeye ana responsible ya kuwa matendo anaofanya yeye ndo wa kuulizwa. Hana kusingizia kusema sasa mfanye vipi mimi. La, wewe ndo wenye kuulizwa, kwa nini ukafanya hivyo? Sababu sheria imekukataza kufanya hivyo. Sasa nifanye nini bwana? Hakuna makazi. Nataka nile miti kama ng'ombe, nitaiba tu mimi. Sheria kuombea hivyo. Ni wewe umejikosesha kazi, lakini lau ukataka kazi, kwa sababu wewe unataka kazi ya 1000 na wewe waweza kuishi na kazi ya 100, kwani hakuna walau kwa kazi ya 100? Bwana mimi nimesoma mpaka university bwana, mimi mfanya kazi ya 100. Sasa Mungu hajakupa. Kwani Mungu alinena ukisoma mimi nitakupa? Wewe umesoma umepata elimu, hukusoma upate riziki. Wewe umesoma upate elimu, umepata elimu hukupata?
Na saa ingine kule kukosa ndio kupata kwako. Kwa hiyo hizi tabia zitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zilotoka kutokamana na hadithi za Mtume swalla salam, yani zilizofanywa istinbasi kutokamana kwenye Qur'ani au kutokamana na hadithi, uzuri wake zamfanya kila mwanadamu ajione yeye ana responsibility katika kitu chochote atakachokifanya katika janibu ya maisha yake. Sawa yawe haya masulia ni masulia shakhsia yako wewe mwenyewe binafsi au masulia jamaia. Kwa nini wananchi wanafanya maandamano? Kwa nini wananchi wafanye fujo? Kwa nini wananchi wapigane? Kwa nini wananchi wasielewane? Wewe kama kiongozi, kwa nini wananchi wanalalamika? Kwa nini wananchi wana njaa? Kwa nini wananchi walale nje? Kwa nini kila nyumba iwe na kisima? Hawapati maji? Nchi haina maji? Victoria Zimali leo fanya nini? Hunufaisha nani? Kwani hayawezi yale maji yakatolewa yakafikishwa kila mahala? Sasa haya ni masuala, ingekuwa sharia zinaotumika ni sharia za kidini, yani sharia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona zafaa kila sehemu, kila wakati. Tabia zinaotumika ni hizi zilizotolewa kwenye Qur'ani na hadithi, zingemfanya kila mtu aone ana majukumu, ima majukumu shakhsia. Katika tabia njema ni kutodhulumu, ima wewe usijidhulumu wewe au usidhulumu shaabi yako, usidhulumu watu unaokaa nao, mke wako, wanao, majirani. Wala tajaluhu ittikalian, hazimfanyi mtu akajitegemea yeye akasema ina neno, mimi sina neno. Hakuna, wewe huna neno. Hata ukawa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukikosea umekosea, usipofanya hukufanya. Lakini angalia hizi ziwekazo, huyu akifanya makosa, huyu akifanya awatana naye bwana, hao ndio wenye serikali. Hakuna akhlaq ambao kwamba masdari yake ni kutokamana na kitabu Allah na sunnat Rasulillah, zampa kila mmoja ajue jukumu lake na kuwa wewe ni masulia. Kama wewe ukifanya ni wewe umefanya, na usipofanya wewe hukufanya, na utaulizwa kwa nini hukufanya au kwa nini ukafanya. Wala tajaluhu ittikaliyan la ya'bahu bima yaduru hawlahu min ashya, ikamfanya hajali mambo yanayopitika. Hakuna katika mambo yalokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maadamu ni jukumu lako, lazima ujali mambo yanayokuzunguka wewe, mambo yanayoendelea, lazima uwe makini. Hayakupi nafasi ukae wewe careless, hujali lifanyikalo, hujali lipatikanalo. La, haiwezekani, haiwezekani. Utaulizwa, ni jukumu lako, lazima ulisimamie itakanavyo, lazima usimamie kisawasawa. Kwa sababu gani? Hizi asili yake zimetokamana na Mwenyezi Mungu, zimetokamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo yampa kila mtu kuelewa vipi atasimama kwa wajibu wake, vipi atasimama kwa jukumu lake, vipi atasimama kwa mutatalabati yake katika kila zama, katika kila county, katika kila region, katika kila sehemu na katika kila sekta. Wa hadhihi khasiya min khasaisi akhlaqina, na hii ndo utapata ni moja katika vitu ambavyo kwamba vimehusika tabia za Kiislamu. Kwa nini ikahusika? Kwa sababu asili yake yatokamana na Mola alotuumba sisi. Yeye ndo ametuumba sisi, akajua ni tabia gani ambazo zatusilihi sisi, tabia gani ambazo kwamba zatufaa. Mimi namwekea mwanadamu mwenzangu tabia Ambao kwamba mwanadamu kama yule simjui kinachomfurahisha haswa ni joto au ni baridi, simjui kinachomdhuru haswa ni joto au ni baridi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatukatazi kitu ila anakijua uhakika wake, ni kweli cha tudhuru au hakitudhuru kitu kama hicho. Nikupe mfano, leo ni wangapi wamedhurika na maski? Sasa walikuja tu binadamu wakatuambia lazima tuvae maski. Ni wangapi maski zimewadhuru? Lakini hebu niambieni, kuanzia usikie kwamba kulikuwe kuko kuvaa mabuibui, kuna watu wamedhurika na mabuibui? Kuko kujistiri mili, kuna watu wamedhurika kwa kustiri mili? Hakuna. Tabia ya kwenda uchi ni mbaya, kuna watu wamestirika kwa kwenda uchi. Leo wanatuambia kwamba Amerika masalatu taharush, raping, kwa nini haitokei kwa wanawake wenye kuvaa mabuibui? Kwa sababu hawa wamefuata nidhamu na sharia na katiba ambayo kwamba aloweka tabia ya kujistiri ni kutokamana na Qur'ani au hadithi za Mtume. Huyu alioambia wajistiri, wawe na tabia ya kujistiri, alijua natija ya kujistiri ni kutovundiwa heshima. Hata katika kutukanwa tu au kusemwa vibaya, si kawaida wanawake wanaopita na majilbabu wakakosewa. Na ndio kaona hata katika Qur'ani amesemaje, dhalika adna an yu'rafna fala yudhaina, hawaudhiwi. Lakini wewe umepita na kijiskati kimekuambatambata sehemu fulani onekana, alafu watu wakasema angalia mzigo, sema hawana heshima watu wale. Ulianza wewe kukosa heshima. Ungejiheshimu ungeheshimiwa. Ulipokuwa hatuambii ni sawa na hawa vijana wakao njiani apitao wakasema hivi, lakini tukwambia na wewe usiwafanye vijana wakakukosea heshima. Sasa angalia ulipoambiwa yudnina alaihinna min jalabibihinna, teremsheni mijilbab, minguo fadhfadh, minguo mipana mipana. Angalia kila zama hakuna avundiwa heshima, kila sehemu hakuna avundiwa heshima. Lakini hebu nende na hawa waliosema my dress my choice, vazi langu chaguo langu, na mato yangu chaguo langu, na mdomo wangu chaguo langu, mimi nikiona kitu nitakisema. Wewe kama wewe una uhuru wa kuvaa utakavyo, na mimi nina uhuru wa kusema nitakalo. Mimi nikiona nitaropokwa, hey, angalia mzigo no, una nanundu juu yake, kisha wewe hey, tuheshimiane. Niheshimu wewe mwanzo, vaa vizuri. Sio umesema my dress my choice, na mimi my ulimi my kusema, nitasema nitakalo. Lakini angalia Mwenyezi Mungu ametuwekea indhibat, kujidhibiti. Wewe umeambiwa dhibiti ulimi wako, na wewe dhibiti vazi lako. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, tufanye usawa. Hii ndio sharia yetu ya Kiislamu, imehusisha tabia njema kama hizi ambazo zina faida kila sehemu, kila mahala, kila aina ya watu. Ni mimi na wewe tukizifuata tutaishi kwa salama salimini, hatutokuwa na tabu insha Allahu taala. Usiwe mbali na TV yako, naja kukuelezea ni nini ubora na fadhila za tabia njema. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.